Msanii Ali Kiba ambaye this time ameonekana kurudi tena kwenye soko la kimziki baada ya kumjibu Diamond Platnumz aliyokuwa anamhitaji kumwona kwenye issue nzima ya tamasha Wasafi Festival 2019. Tunakumbuka Ali Kiba aliweza kumsanua Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumwambia, yo, wewe ni mtu ambaye ulinifanyia mambo fulani hivi ambayo hayakuwa poa, then this time unakuwa kama kidesign fulani unataka kujirudi. So maneno ambayo Ali Kiba aliyaongelea ilikuwa ni maneno fulani hivi ambayo ilikuwa kifumbo zaidi. Alizungumzia issue nzima ya penseli, yani ni kama Diamond Platnumz alimuibia penseli, alafu by the way this time ndo amekuwa ni mtu ambaye tena anajifanya kumsaidia kutafuta penseli hiyo. Kwa hiyo so far maneno haya ambayo Diamond Platnumz alipewa na Ali Kiba this time amekuja kuonekana ni kwamba Ali Kiba alichomaanisha ni kitu kingine kabisa ambacho kilikuwa kimefananishwa na issue hiyo nzima ya penseli. So far tunafahamu wawili hawa Ali Kiba na Diamond Platnumz walikuwa ni watu ambao wana bifu kubwa sana, na hamna yeyote ambaye alishawahi kufahamu nini ilikuwa ni sababu ya bifu hili. Hamna yote ambaye alikuwa anajua nani alikuwa ni chanzo ya bifu hili, kama either ni Ali Kiba ama ni Diamond Platnumz. Lakini kinachofahamika ni kwamba Ali Kiba ni legendary katika mziki, alifanya mziki wake vizuri kushinda Diamond Platnumz. Hapo ilikuwa kabla msanii Diamond Platnumz kuweza kuonekana, lakini alipokuja Diamond Platnumz ikawa kama ni watu wanaanza kuwachonganisha na kumfananisha nani ambaye amekuwa mkali kuliko mwenzie. Lakini by the way ukweli upo pale pale, Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye akaonekana kuwa mkubwa zaidi na kufahamika zaidi kulinganisha na msanii Ali Kiba. The current news kutoka sehemu mbalimbali baada ya Ali Kiba kufanya interview na kuulizwa kuhusiana na issue nzima ambayo amekuwa akiendelea kwenye mziki. Ali Kiba ameonekana ni mtu ambaye ameumizwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea either kwenye maisha yake ya kimziki ama kwenye maisha yake tu ya kawaida kama binadamu. So huenda hata issue nzima ya yeye kumjibu vile Diamond Platnumz, alisema yeye hajamtukana Diamond Platnumz. Amesema yeye ni mtu ambaye mara nyingi sana vitu vikiwa vinaenda hasivyopenda basi amekuwa ni mtu ambaye anakuwa muwazi. Lakini vile akaongelea issue nzima ya wasanii na mziki wake na yeye paka ambapo sasa hivi aliweze kufikia na kuwa mwanamuziki ambaye kila siku tunakuwa tunamuongelea Ali Kiba kama msanii fulani ambaye ameendelea kufanya vizuri zaidi kutoka hapa Tanzania. Nikinukuu kidogo tu maneno ambayo msanii huyu Ali Kiba aliongelea kwenye interview hiyo. Ali Kiba alisema hivi, kuna wasanii wananunua viewers YouTube na pia wananunua followers Instagram, ndio maana utakuta mtu ana update video ndani ya dakika 5 eti anafikisha viewers 30,000. Huo ni ujinga, kutengeneza sifa za uongo. Haya ndio maneno ambayo Ali Kiba aliyaweza kuyasema. Na ukiangalia dongo hili moja kwa moja litakuwa unaelewa nani ambaye limekuwa likimlenga, kwa sababu Diamond Platnumz ndio msanii hapa Tanzania ambaye akipost video ya ngoma yake basi haichukuagi hata muda inakuwa ikiendelea kutrend zaidi. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz, basi kundi lake la kiujumla la Wasafi, tunakumbuka ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Pepeta. Hii ni ngoma ya Nora Fatehi ikiwa imemshirikisha msanii kutoka record label ya WCB Rayvanny, na ngoma hii ilitrend muda mfupi sana na ikavunja rekodi nzima ambayo haijawahi kutokea hapa Afrika Mashariki. So kwa mujibu wa msanii Ali Kiba, yeye anachoelezea ni kwamba kumekuwa na mkimchezo vyema kama kwa kama michezo YouTube pamoja na Instagram. Yani kuna wasanii ambao wanatoa pesa, wanatoa mkwanja ili kutafuta YouTube viewers wengi. Maana yake tunaamini viewers wengi sana ndio inaendelea kupromote ngoma na kufanya mziki uendelee kuwa mkubwa zaidi. Yani alivyoelezea Ali Kiba ni kwamba yeye haamini kwa muda mchache tu wanamziki ambao wanatoa ngoma, kwa muda mchache tu ukiupload video yako YouTube then ipate viewers wengi sana. Lakini jambo kama hili tunaweza tukalifananisha na Marekani. Mbona Marekani wameweza, msanii anaweza kaupload ngoma yake kwa muda mfupi tu ikawa ina watu wengi zaidi. So far hapa kama kidesign fulani itakuwa King Kiba aliteleza ama ni mtu ambaye hajiamini katika kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Mziki wa Diamond Platnumz ama mziki ambao wasanii ndani ya label WCB wamekuwa kiufanya, wote tunaelewa ni mziki fulani hivi ambao umekuwa unapendwa na watu wengi, na hii yote kwa sababu ya hard work nyingi sana ambao wasanii hao wamekuwa wakiziwekeza. So huenda Ali Kiba ameshindwa kujua jinsi gani ya kucheza na filamu yake ya mziki, na ndio ameanza kutunga sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana kama sio za kweli katika issue ambayo yeye amekuwa akisemelea. Ni kweli Ali Kiba hajawahi kufikisha viewers wengi sana kwenye ngoma zake ambazo yeye amekuwa akiziupload YouTube. So huenda hii ni kwa sababu pia watu wengi sana ambao amekuwa nao sio watu ambao pia wanashawishika sana kwenda YouTube kuangalia ngoma zake. Kuna mtu alishawahi kusema kuhusiana na Ali Kiba.
Kwamba mashabiki wengi sana wa Alikiba ni mashabiki ambao wanapatikana Instagram kwa kutukana Team Diamond Platnumz, ama ni watu ambao wamekuwa wakipatikana Instagram sana kumuongelea boss wao ama mtu wao ambao wamekuwa wakimkubali King Kiba. Lakini vile vile upande wa Diamond Platnumz mashabiki zake wengi basi wapo upande wa YouTube, na hii ndio sababu Diamond ama msanii yoyote kutoka record label ya WCB akidondosha ngoma ndio ngoma zinakuwa zikiendelea kutrend zaidi na ngoma zimekuwa zikipata YouTube viewers wengi sana kwa takriban muda mfupi tu. Lakini vile vile ukiachilia mbali vitu vyote hivi, tunafahamu promotion ya ngoma ama promotion ya kitu chako chochote ndio itakuwa ni sababu kubwa sana ya msanii pia kuweza kufika mbele. Iko wazi kabisa Diamond Platnumz promotion zake zinakuwaga sio za kitoto kabisa. Ngoma zake zinakuwaga zinapewa promo muda mwingine hata kabla kabisa jina la ngoma halijatajwa, lakini unaona msanii kabisa tayari ameshaweka promo ya ngoma, na ndio maana ngoma pia inakuwa ikionekana kuwa kali zaidi. Nikifananisha tu ngoma ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitoa, na hizi ngoma zilikuwa hazina promo kabisa, lakini ni ngoma ambazo zilifanya vizuri. Ni ile ngoma ambayo aliitoa hivi karibuni tu, miaka karibuni tu, na hii ngoma ilifanya vizuri sana na kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii, na kwamba ngoma hii iliendelea kupendwa zaidi hata bila kuwa promoted na mtu yoyote vile. Lakini ukija kuangalia baadhi ya ngoma ambazo pia alizipromote ni ngoma ambazo zilifanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. Nikizungumzia ngoma ambayo imekwenda kwa jina Yope Remix akifanya ama akiwa ameshirikishwa na Innoss'B kutoka Kongo. Tunafahamu hii ngoma ilipewa muda mrefu sana, ilikuwa ni ngoma ambayo imebrandiwa sana, lakini vile vile promotion yake ilikuwa ni kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo so far kidesign fulani King Kiba amekuwa kifeli sana kwenye design kuweza kupromote mziki wake ama kupromote kazi zake za wasanii mbalimbali ambao yeye amekuwa akiwasimamia. So kumbe siri ambayo ilikuwa kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ni kwamba ni penseli, na penseli yenyewe ni kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anaamini sana kama Diamond Platnumz amekuwa akifukuzia nafasi yake Alikiba, yani kwa kutumia pesa ama kitu chochote tu ili mradi kumziba kabisa Alikiba. Na anavyoamini Alikiba ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anahakikisha ngoma zake zinakuwa ni kali zaidi kuliko Alikiba, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye anahakikisha hata viewers ama upande wake wa Instagram pia kumekuwa kukiwaka zaidi ukilinganisha na Alikiba. Ukija upande wa Instagram account ambayo hii ndio mara nyingi sana wasanii wanakuwa wakizitumia. Kwa mfano nikimzungumzia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye amekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfollow, na asilimia ama watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfollow basi ni watu kutoka hapa Afrika. Yaani anazungumzia watu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile Nigeria, Botswana na kila sehemu. Then wachache sana ambao bado hawajafahamu muziki wa msanii Diamond Platnumz pia wamekuwa wakimfuatilia msanii huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Idadi ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz ni 8.1 million, lakini ukija upande wa Alikiba ni 4 point. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna range kubwa sana baina ya hawa watu wawili. So huenda yeye Alikiba anavyoelezea ni kwamba itawezekana pia Diamond Platnumz akawa amenunua followers ambao wamemfollow kupitia ukurasa wa Instagram, na ndio maana pia ameonekana ni mtu ambaye kweli anakuwa na watu wengi sana ambao wameweza kumfollow. Dondoka na comment yako hapa kupitia Planta Media. Cha msingi tu ni wewe subscribe kupitia hapa Planta Media na kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote. Then hapo chini utuelezee, je, ni kweli unaamini kwamba Alikiba alichokisema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ananunua followers, lakini vile vile ni mtu ambaye ananunua YouTube viewers, ndio maana kila siku ameendelea kuwa on trending, ama ni kazi tu za msanii Diamond Platnumz na record label yake na jinsi gani na juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya ndio zinazoleta matunda makubwa sana kwenye ishi yake nzima ya kimziki? Tukiachana na hiyo msingizio ambao Alikiba amekuwa akiongelea kuhusiana na Diamond, lakini tufahamu tu mtu yote ambaye amekuwa akistick katika kitu kimoja basi lazima aendelee. Hata yule mtu ambaye shuleni anakuwa akidili na kusoma huku anafanya mziki, ama anakuwa akidili na kusoma na biashara zingine, hataweza kufanya vizuri sana kama yule mtu ambaye yeye akili yake nzima amekuwa akiiwekeza kwenye mziki. Alikiba na Diamond Platnumz ni wasanii ambao ni tofauti sana, lakini mwingine anaweza akakwambia ni wasanii ambao wao wamekuwa wakifanana. Cha kwanza, Alikiba ni msanii ambaye kwa mwaka anaweza akatoa ngoma mbili tatu then akachila hata moja tu, lakini ukija kwa upande wa Diamond Platnumz kwa mwezi anaweza akadondosha ngoma hata tano. Kwa hiyo unaona kabisa utofauti mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Alikiba upo katika kutoa ngoma. Lakini vile vile Diamond Platnumz kuonekana kushiriki ovyo na watu mbalimbali ambao hawana jina basi ni mara chache sana, lakini kwa upande wa Alikiba anaweza kafanya ngoma na mtu yoyote yule, hata kama ni msanii ambaye bado hajastahili kufanya ngoma na msanii huyo Alikiba. Kwa ukiangalia lakini vile vile Alikiba ni mtu ambaye ukiachana na sanaa ya muziki bado anajihusisha na sanaa nzima ya uchezaji mpira, huku Diamond Platnumz akiwa amestick tu kwenye issue yake nzima ya muziki. Kwa ukipima hapa utaangalia Alikiba kuna muda mwingi sana Ambao pia amekuwa akiupoteza kwenye kucheza mpira, huku Diamond Platnumz akiwa anatumia muda huo huo kuendelea kuwekeza katika ishu zake nzima za mziki. Nikikoti maneno ya Christian Bella ambaye huyu pia ni rafiki wa karibu sana wa Alikiba, alishawahi kusema baada ya kumwona Alikiba ameingia kwenye ishu nzima ya kucheza mpira, akasema kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anapotea kabisa kwenye mziki kwa sababu ya ishu nzima ya mpira. So huenda ilibidi afanye choice kama alivyofanya Harmonize, either kustick kwenye mpira then mziki autupe, ama stick kwenye mziki then mpira aweze kuutupa, na hapo ndipo maendeleo ya msanii huyo Alikiba yanaweza kupatikana kimziki, lakini vile akiweza kuenda upande wa soka, basi maendeleo yake pia ya upande wa soka yataweza kuendelea kuonekana kihivyo. Kwa hiyo chill na sisi kwa kudondosha comment yako hapa hapa kupitia Planta Media. Unaonaje Alikiba ni aliyosema ni ya kweli kwamba yeye anaamini sana kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania ambao wamekuwa wakipata jina ama wamekuwa watu wakifahamika kwa kutokuwa na usahihi? Yaani wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza sifa ambazo ni za uongo kwa kuongeza viewers kupitia YouTube, lakini vile kuongeza watu ama kulipa watu ili waweze kuwafollow kupitia mitandao ya kijamii. Dondoka comment yako hapa, then hapa hapa ndipo ambapo tutakuja kuletea mrejesho wote ambao umekuwa ukiendelea ndani na nje Tanzania kwenye sekta nzima ya burudani.